فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Mwenye timu sijui pesa shida sijui milioni 1 sijui ngapi. Sasa hii si kamari au kamari?
Sana.
Huyu anauliza kuhusu ile michezo ya kubahatisha, bahati nasibu, kwamba mfano tia pesa katika simu yako kiasi kadha, toa 1000 upate milioni 1, toa 10,000 upate milioni 10 mathalan.
Naam.
Kwa njia ya kubahatisha utie pesa mara 10, 20, mara 100, mara miaka kadhaa, kisha upate kitu fulani.
Tayeb.
Au wanasema kwamba kubeti kwa lugha nyingine.
Kubeti hiyo.
Naam. Hili jambo jawabu yake ni kwamba hadha muharramun shar'an, jambo hili limeharamishwa kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, ni haram.
Tayeb.
Wa hadha huwa ainu alqimari au almaisiri, na hili ndiyo tunaliita kwamba ni kamari, alqimaru kamari, au almaisiru ndio ile ile kamari, ambapo amesema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal azlamu rijsun min amali shaitan wal ansabu wal azlam rijsun min amali shaitan, kwamba enyi mlioamini, hakika ya pombe, kamari na mengineyo, mpaka ataja pia wal maisir, innamal khamru wal maisir, hakika pombe na kamari. Yani mcheza kamari na mnywa pombe wote wako sawa sawa. Mara nyingi watu huchukulia swala hili jepesi sana, anabahatisha tu bwana, natuma 500 najiunga hivi najiunga 1000.
Naam.
Tuzungumzia biashara ya mtu, tuzungumzia swala la dini. Dini hairuhusu
Na Shabani utakuta wanageuza hata majina hayo.
taban
Wanaacha lile jina kwamba ni kamari, wanageuza majina hivi. Kubeti sijui tombola.
majina, aiwa kwamba lengo ni kwamba mtu afanye yale mambo yaliyokuwa hataki kufanywa katika Uislamu.
Tayeb.
Sasa haya mambo mara nyingi watu wanachukulia kwa wepesi sana, kwamba mtu akifanya vile ni mchezo tu ule, kabahatisha tu ile. Lakini katika mujibu wa sheria, mwenye kufanya jambo hilo amefanya jambo la haram kwa sheria ya Kiislamu. Muislamu yoyote akifanya vile afahamu ya kwamba yeye na mlevi hukumu yao moja, wamefanya dhambi kubwa.
Tayeb.
Na ndio maana Allah mtukufu katika aya hiyo akazungumzia mambo yote hayo, mpaka mambo ya shirki yameingia katika hayo, katika mtiririko ulioharamishwa.
Naam.
Pombe, hakika ya pombe na kamari, wal answabu, na kuabudia masanamu. Angalia uzito wa ubaya, si katika wema, uzito wa ubaya wa kamari na pombe. Mpaka katika aya mawili haya yametangulizwa mwanzo kabla mengine.
Yaani yametangulizwa mwanzo.
Naam, yametajwa mwanzo haya katika aya, innamal khamru, hakika ya ulevi, wal maisiru, na kamari, wal answabu, na kuabudia masanamu, wal azlamu, na kutazamia, kupiga ramli.
Tayeb.
Haya mawili, pombe na kamari, yamewekwa mwanzo kutokana na hatari yake, kwa ukubwa wake na madhara yake makubwa zaidi katika jamii.
Kwa ukubwa wake. Tayeb.
Na ndio maana hata mwisho wa aya pia akatajwa hayo mawili kuliko ni yale mawili ya mwisho. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir, yale yale mawili ya mwanzo, kwamba hakika si vinginevyo shetani anataka kuwatilia nyinyi baina yenu nyinyi watu ala adawata, uadui, wal baghdha'a, na chuki, fil khamri wal maisir, kupitia pombe na kamari. Na ndio hayo napata leo watu hayo.
Naam.
Sasa kwa ujumla kwamba masuala hayo ya kubeti, sio ya kubahatisha kitu gani, fulani atashinda hatoshinda, ukishinda milioni 10, ukishindwa wewe milioni ngapi unalipa na kadhaa, yote hayo ni haram. Sasa kutokana na kwamba watu wamefanya mazoea, kwa kuwa jambo jepesi linatajwa tu, linazungumzwa tu, si kamari tu, si mchezo tu huo.
Maanake watu wanafanya kama biashara maanake.
Taban huenda huyo anayefanya hayo mambo akamlaumu mtu mlevi, bwana wewe fulani mlevi bwana, toka zako mlevi bwana, pombe zako bwana. Kumbe yeye ni mlevi kuliko huyo mlevi,
Kumbe yeye amekuwa ni mlevi kuliko yule mlevi.
kuliko yule mlevi, mlevi mara mbili zaidi.
Tayeb. Naam.
Kwa hivyo yeye na mlevi hali zao ni moja, na washirikina budi ya masanamu wale wote ni katika kundi moja wale. Amekanusha aya za Allah kwa kuyafanyia mchezo yale ambayo ameagizwa kuyatekeleza. Kwa hivyo haifai, kwa hukumu ni kwamba haifai, ni haramu hasa kisheria. Kucheza kamari au kubeti ni sawa na kunywa au kuuza pombe, yote hali moja. Wa na'udhu billahi min dhalika, wallahu ta'ala alam.